Pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya kutolea huduma za afya, kuajiri watoa huduma katika vituo vya afya, Serikali ya Awamu ya Sita kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa pamoja na Bohari Kuu ya Dawa imeendelea kuboresha upatikanaji wa vifaa tiba, dawa pamoja na vitendanishi katika vituo vya afya nchini.
TAMISEMI ni miongoni mwa wadau wakubwa wa Bohari Kuu ya Dawa ya Taifa MSD. Ukizingatia kwamba TAMISEMI inasimamia vituo vya kutolea huduma za afya ngazi ya msingi. Tunapoongelea vituo vya kutolea huduma za afya ngazi ya msingi, tunamaanisha zahanati zipatazo 5295, tunamaanisha vituo vya afya vipatavyo 659 na hospitali 184 zilizopo nchini. Na kama mnavyofahamu kwamba serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye miundombinu ya vituo vya kutolea huduma za afya kwa maana ya ujenzi wa hospitali za halmashauri mpya 117, na pia imekuwa ikiboresha miundombinu kwa ajili ya hospitali za halmashauri kongwe. Tuliweza kuajiri watumishi wapatao 7743 wa kada mbalimbali ambao ndio hao wanaotumia vifaa hivi ambavyo vimeletwa na MSD. Kulikuwa na changamoto hapo katikati ya wingi wa wagonjwa katika maeneo mbalimbali ikiwepo hospitali zetu za halmashauri, lakini tumepata vitanda sasa vipya, wastani wa vitanda 16 kwa kila halmashauri, ambavyo pia vinasaidia katika kuhakikisha kwamba kunaondoa msongamano na asiwepo mama yoyote au mtoto ambaye analala chini katika vituo vyetu hivi. Kwa hiyo sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tukiwa kama wasimamizi wa huduma za afya ngazi ya msingi tunafarijika sana na ushirikiano ambao tumekuwa nao na MSD, Na maboresho ambayo yanaendelea ndani ya MSD ambayo yameasisiwa na Mheshimiwa Rais, kwamba sasa hata hali ya upatikanaji wa dawa imeboreka ukilinganisha na hapo awali. Kwa awamu ya sita kimataifa la kuwa na afya kwa wote.